Naitwa Jimmy Israel.
Aha.
Anamshukuru Mungu kwa kutengwa na madhabahu za miungu za kwao ile siku ya altars versus altars.
Sawa.
Lakini baada ya hapo ufahamu wake umefunguliwa na anaona mahusiano yake na Mungu yanakwenda vizuri sana.
Zilikuzuia namna gani?
Shalom kanisa.
Shalom.
Namshukuru Mungu kwa sababu siku ya Jumapili kwangu imekuwa tofauti na sikuwahi kuwaza kwamba labda naweza nikaanguka kama nilivyoanguka au kikatokea kilichotokea.
Sawa. Sawa.
Kwa sababu nilijikuta tu nimefungwa kama kuni.
We.
Alafu nainuka nina kiatu kimoja mguuni.
Na wewe sasa unashangaga watu ndo wanaangukaga tu.
Nabaki kushangaaga. Sasa kilichonishtua nikasema media ilikuwa live itakuwaje? Basi naenda kukaa nikasema hata walioniona huko bwana hawawezi kujua kama ni mimi, nikapotezea. Nikasema kikubwa nimeshafunguliwa, hicho ndio cha kushukuru Mungu.
Oh.
Amen.
Sikiliza mpendwa, shida sio hii unaona unaanguka hapa aibu ya dakika mbili.
Listen. The problem is not falling.
Hivi aibu ya dakika mbili ni ya muhimu kiasi gani zaidi ya aibu ya maisha yako yote?
These 2 minutes shame. How is it more important than the shame of all your life?
Wewe usishindane na nguvu za Mungu. Wewe mwambie Mungu, mimi niko hapa, unifanye kama utakavyo, kama upendavyo.
And if God delivers utakavyo.
Sijawahi kuanguka
Na ulikuwa ukiona watu wanaanguka unaonaje?
naona tu nguvu za Mungu zimeamua kufanya kazi yake, lakini kwangu inafanya, lakini kwa viwango vile vya kufungwa kama kuni hapana. Kwa sababu nilikuwa naumwa mwili mzima ambapo sio zangu, yani mgongo, nikasema kitu gani hiki leo? Basi naondoka najisemea leo nimepatikana, ila ashukuriwe Mungu. Namshukuru Mungu sana kwa sababu baba, kundi langu liloita ni kitu ambacho napitia.
Ulikuwa kundi namba ngapi?
Nilikuwa kundi namba 30, wale watu tumefungwa malango ya kimataifa.
Sawa. Sawa.
Sasa nilivyotoka hapo ni kitu ambacho nina prophecy kubwa ya nchi ya nje, lakini vyote baba alivyokuwa anavisema alishanifungua kwenye ndoto mchana wa tarehe 14 mwezi wa pili ya.
Sawa. Uliota na yakaja kurudia hapa hapa hivyo hivyo.
Yaani maneno yote baba uliyasema ni umenifungua na niliamka nimechoka na umwa kila mahali na kikatokea Jumapili.
Oh. Uliamka kwenye ndoto umechoka.
Ya mchana ule nakumbuka.
Angalia ulimwengu wa roho, vita inaanzia wapi?
See,
Ufungulivu unaanzia wapi?
you know,
Yeye amekuja hapa wala anaonaga tu watu wanabinuka binuka hapa, anasema jamani, Mungu asante umeniokoa.
it comes to always seeing people being rolled around.
Mimi sina haya matatizo kabisa.
Thank God that I'm not a problem.
Lakini kumbe kuna madhabahu nyuma yake imejificha.
Not knowing there is an altar behind him.
Nitakungoja MC siku moja ubiringike hapa.
I wait for you, MC, one day you come here and roll to.
Ay.
Sasa baba, mimi nilikuwa sijui kama hata mizimu ya kwetu inanionaga popote. Najua niko salama.
Sawa. Sawa.
Kumbe ilishanikanyaga kanyaga, yani ilikuwa bado tu, yani nina prophecy napambana na aso, lakini tayari ilishamaliza kazi yake.
Oh. Miungu inashindana ahadi za Mungu zitimie kwenye maisha yako.
The gods are fighting for promise of God not to come to their life.
Unawaambia nini wale watu wanaofikiria kwamba watu wanaoanguka kanisani wanaigiza, wanaongwa, wanapewa hela?
Wasiombe. Wasiombe kiwakute.
Tutawafunga kama kuni, sio?
Yeah, kwa sababu baba ulisema embu nenda kule ambapo baraka yako ipo. Na kwenye ndoto nasikia nenda, nenda huku kama naruka na paa na baba ya nikaja kufuatilia ibada baadaye usiku, baba anasema wengine wanafunguliwa miguu, na kule nilikuwa narusha miguu kitandani.
Kwenye maono.
Naamka niko nimechoka, mwili wote unauma, nenda ukafanikiwe. Na mimi nikasema naenda. Niliposema naenda ndo nikashtuka. Mengine aliyokuwa amefanya bado nasubiri kwa sababu najua yatatimia hapa hapa madhabahuni.
Na ukaja Jumapili akakupata yote uliyoyaota.
Yote baba, yani kama kulikuwa na mwenzangu kwenye kundi imemuhusu, mimi nilikuwa mmoja, yani mimi ndo namtangulia kwa sababu hakuna ulichoacha kukisema.
Oh, hebu mpe Yesu makofi mazuri sana. Bwana akakutokea katika ndoto na katika maono. Hata ulioko huko nje tunayekutazama, Bwana akakutokea katika ndoto na maono. Bwana akakushindie vita zote katika jina la Yesu. Tunao watu wengi ambao wako nje, wabarikiwe.
Baba,
Mpe Yesu makofi mazuri sana. Amen.
samahani nimalizie kidogo. Kwa habari ya kufunguliwa ufahamu, Nimefunguliwa ufahamu kwa viwango vikubwa.
Sawa.
Tayari nilikuwa nimefunguliwa ufahamu, lakini sio kwa viwango baada ya hii altars versus altars.
Maana mizimu si inafunga ufahamu.
Of course, yeah.
Sio akili.
Yeah.
Unabaki na akili lakini ufahamu huna.
Akili ninayo lakini ufahamu ule mkubwa, kwa sababu imekuja na hasira ya Roho Mtakatifu kwamba najiona nimejichukulia mtu wa kawaida kwa muda mrefu na umri nao naona umeshaenda. Basi nilikuwa naona mbona ukubwa utuzima ndo huu, alafu maisha yangu na najichukulia kawaida wakati mimi sio wa kawaida. Kwa hiyo namshukuru Mungu, mipango yote niliyokuwa nayo na nini, yani imani nilionayo na kupambana kwangu, naona hatua kubwa kwa ujasiri kabisa.
Pe Yesu makofi mazuri sana. Mwambie jirani yako usiruhusu miungu ikudunishe. Unajua maana ya kuwa duni eh? Unakuwa kama mtu fulani ambako hakana mwelekeo. Kataa hiyo hali katika jina la Yesu. Geuka hapa tumshukuru Mungu. Baba, asante kwa kumuokoa na kumfungua aliyekuwa amefungwa kama kuni, lakini Yesu akamfungua katika jina la Yesu. Mpe Yesu makofi mazuri sana.